Waheshimiwa marais, tunaomba mturuhusu na mridhie kushuhudia sasa utiaji saini hati za makubaliano ya ushirikiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Jamhuri ya Uganda katika maeneo ya kilimo, masuala ya uhamiaji, masuala ya magereza na hati ya makubaliano ya kikao cha tatu. Kwa heshima kubwa, naomba sasa nimwalike Mheshimiwa Vincent Ssempijja, Waziri wa Kilimo wa Uganda, kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Uganda, na Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Mwaluko Kabudi, mbunge, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mawaziri hawa wanasaini hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Uganda katika kilimo. Memorandum of Understanding between the Government of United Republic of Tanzania and the Government of Republic of Uganda on cooperation in the field of agriculture. Asante. Namalizia Mheshimiwa Vincent Ssempijja, Waziri wa Kilimo wa Serikali ya Jamhuri ya Uganda, kusaini hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Jamhuri ya Uganda katika kilimo. Memorandum of Understanding between the Government of United Republic of Tanzania and the Government of Republic of Uganda on cooperation in the field of agriculture. Asante sana, naomba tuwapigie makofi. Waheshimiwa marais, naomba sasa tena muendelee kushuhudia mawaziri hao wakiendelea kukamilisha utiaji saini wa hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Jamhuri ya Uganda katika kilimo. Asante.
Yes, tunaomba kwa heshima kubwa tushuke hapo chini na muweze kubadilishana mikataba hiyo ama hati hizo mbele ya waheshimiwa marais. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Palamagamba Kabudi, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, na Mheshimiwa Vincent Ssempijja, waziri wa kilimo wa Uganda. Tunaomba sasa mgeuke muonyeshe washiriki. Naomba tuwapigie makofi mengi sana tafadhali. Hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Uganda katika masuala ya uhamiaji. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi hiyo inafanywa na Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Mwaluko Kabudi, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na kwa upande wa serikali ya Uganda, kazi hiyo inafanywa na Mheshimiwa Sam Kutesa, waziri wa mambo ya nje wa Uganda. Memorandum of Understanding between the Government of United Republic of Tanzania, the Immigration Services Department. Asante. Hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Uganda katika masuala ya magereza. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo itafanywa na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Mwaluko Kabudi, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na kwa upande wa serikali ya Uganda, kazi hiyo itafanywa na Mheshimiwa Sam Kutesa, waziri wa mambo ya nje wa Uganda. Memorandum of Understanding between the United Republic of Tanzania and the Republic of Uganda on cooperation in the field of correctional services. Mheshimiwa Palamagamba Mwaluko Kabudi, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Sam Kutesa, waziri wa mambo ya nje wa Uganda, kwa niaba ya serikali ya Uganda, wanasaini hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Uganda katika masuala ya magereza. Memorandum of Understanding between the United Republic of Tanzania and the Republic of Uganda on cooperation in the field of correctional services. Waheshimiwa marais, sasa hati ya makubaliano ya kikao cha tatu cha Tume ya Pamoja ya Kudumu ya Ushirikiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Uganda. Kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa, kazi hiyo inafanywa na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na kwa upande wa serikali ya Uganda, kazi hiyo inafanywa na Mheshimiwa Sam Kutesa, waziri wa mambo ya nje wa Uganda.
Baada ya kukamilika na Mheshimiwa Sam Kutesa kumaliza kusaini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Uganda, kwa heshima kubwa tutawaomba sasa waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa marais, kazi inayofuata sasa ni utiaji saini hati ya makubaliano ya kikao cha tatu cha Tume ya Pamoja ya Kudumu ya Ushirikiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Uganda. Na kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi hiyo inafanywa na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Mwaluko Kabudi, Mbunge, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na kwa niaba ya Serikali ya Uganda, kazi hiyo inafanywa na Mheshimiwa Sam Kutesa, Waziri wa Mambo ya Nje wa Uganda. Tayari sasa, kwa heshima kubwa naomba waheshimiwa mawaziri, baada ya kukamilisha utiaji saini wa hati hizo za makubaliano katika kilimo, masuala ya uhamiaji, masuala ya magereza na makubaliano ya kikao cha tatu cha Tume ya Pamoja ya Kudumu ya Ushirikiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Uganda, tushuke hapa chini ili tuweze kubadilishana hati hizo mbele ya waheshimiwa marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Kwa heshima kubwa mawaziri wale sasa naomba tuwapigie makofi mengi, tuwashangilie kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Nabadilishana nyaraka hizi, wanaonyesha waheshimiwa marais, na sasa tunaomba waonyeshe waheshimiwa wageni waalikwa na washiriki wa mkutano huu. Naomba tuwapigie makofi sana kwa kazi kubwa sana ambayo waheshimiwa mawaziri hao wameifanya katika siku hii ya leo.